Mambo vipi? Mimi naitwa John Kimble aka Kim aka me. Nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu ambayo inaenda kwa jina la John Kimble TZ. Ukienda tu YouTube pale unaipata, na nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu hivi sasa naenda kukuletea kipindi ambacho kinaitwa Maswali Tata. Maswali Tata ni nini? Maswali Tata ni maswali yale ambayo umekuwa ukijiuliza kichwani mwako na haupati jibu. Kwa mfano, hivi ni kwa nini watu huwa wanahama usiku? Basi kupitia wewe unayenitazama, tunaweza tukapita hata mtaani kwako au kwa jirani yako tukamuuliza, twende ukaangalie ni kipi kinachowafanya watu wahame usiku au ni kwa nini watu huwa wanahama usiku. Utapata maelezo kutoka kwa watu wachache na utapata kuona comment na kila mtu jinsi anavyojibu, ambavyo anavyojua mwenyewe. Hivyo kaa hapo hapo usitoke. Na pia usisahau kusubscribe. Ukitaka huwa unapata content kutoka kwangu kwenye YouTube channel yangu ya John Kimble TZ, subscribe hapo, bonyeza na ile alama ya kengele, itakuelekeza mwenyewe hapo, utakuwa unaona na itakuwa inakufuatisha kila kitu, kila kitu tukipost utakuwa unakiona. Basi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usiache kuita na watu wengine kuwaambia kwamba John ana jambo lake, John Kimble TZ ana jambo lake. Na kwenye YouTube channel hii utakuwa unapata vipindi kama hivi kama hiki cha maswali tata na vingine vingi vitakuja. Utakuwa unapata kujionea movies, utakuwa unapata kujionea short clips. So hivyo subscribe, like, share, comment. Ita na watu wengine, waambie kwa John Kimble kumenoga. Basi nikukaribishe sana. Peace out. Peace out. Peace out. Motisha.
Usiache kufuatilia YouTube channel ya John Kimble TZ ili kuendelea kupata vipindi bora kabisa. Swali Tata itakuwa ikikujia hapa hapa kwenye YouTube channel ya John Kimble TZ. Itakuwa ikipatikana kila Jumatatu, ni hapa hapa John Kimble TZ.
Usitoke. Swali tata letu la leo ni hivi, ni kwa nini watu wengi huwa wanapenda kuhama usiku? Wapangaji au wao wenye nyumba walikuwa wanakaa sehemu wakahama, kwa nini huwa wanapenda kuhama usiku? Basi niko na mshikaji hapa, ngoja nitaenda kumuuliza hilo swali alafu atatujibu, atatuambia. Bana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Kondo Yusuf.
Aha, Bwana Kondo. Hivi unafikiri ni kwa nini watu wengi huwa wanahama usiku?
Asilimia kubwa wengi hawatakiwi kuonekana usiku, ndo maana nahama. Wengine bado wanakuwa na imani za kishirikina kwamba nikihama mchana watu wataniona, wataniwangia, umeona, lakini ni imani zao tu tofauti.
Hivi kumbe inawezekana mtu akikuona atakuangia unavyohama?
Kila mtu na mawazo yake. Mtu mwenye akili zake timamu na uwezo nikahama hata mchana hata asubuhi kwa muda wowote, lakini kila mtu ana mawazo yake akujifikiria kwamba akisema ngoja niondoke saa hizi au ngoja niondoke watu wasinione, kwamba wanione kule ninapohamia, wanione asubuhi, na nilipotoka wakifika asubuhi wasinione. Kwa hiyo yote inawezekana.
Basi umemsikia mshikaji, twende tukaendelee kuuliza wengine. Bana, mambo vipi?
Salama tu.
Sijui unaitwa brother nani?
Naitwa Nixon John Zimbei.
Brother Nixon.
Yeah.
Hivi wewe unadhani ni kwa nini watu huwa wanahama usiku?
Nafikiri ni desturi ambayo ishajengekaga kwamba watu kuweza wanapenda kuhama usiku, yaani sio uchawi wala nini, ila ndio muda, kwa sababu watu wengi wanakuwa wako makazini wengine, kwa hiyo ndio usiku wanapopata nafasi ndio wanapata nafasi kwenda kuhama. Hapo ukizingatia na jiji letu lenyewe linakuwa na foleni na nini, na mwenye gari unatukuta wanatoka hapa labda wanaenda wanatoka Tegeta wanaenda Mbagala, kwa hiyo na foleni yenyewe inachangia. Mwenye gari atakwambia nipe 60 au nipe laki. Kwa hiyo ikiwa ni usiku atakwambia nipe, kwa sababu ni hamna foleni, gari inanyoka moja kwa moja na dau lenyewe linapungua. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi nikajua labda wengine wanaogopaga ni kama vile unajua sio wengi sisi kwetu tunavyoishi bana, wengi tunaishi kuna madumu, kuna nini, kuna nini.
Hamna, hamna.
Nikajua labda mtu unaweza kuta anaogopa ile Umetoa tu unakuta panya huyo kakimbia.
Kwamba hamna, kwa sababu hiyo ni yani ni nani, ni kwamba hiyo wengi wanasema hivyo kwa sababu kwamba ito mtu anamwangalia kwamba na nini huyu ana nini, sio hivyo, kwa sababu kuna watu wengine wanakuta wako vizuri na mabosi nini, lakini anama usiku. Hiyo ni itikadi ambayo imeshajengeka Uswazi kwamba akiama usiku kwamba ndio vile ndio naogopa watu nani wasikuangie, lakini sio kivile. Watu wanaangalia muda, asilimia nyingi sisi tunakuwa makazini, kwa hiyo usiku ndio napata nafasi, alafu na foleni na yenyewe inachangia. Ndio maana ukiongea na mwenye gari akwambia, alafu unakuta vitu ulionavyo vinaingia kwenye gari, gari lenyewe ndio limetokezea maaskari wengine wanakimbia maaskari. Ndio kama vile
Basi shukran bro, mimi nikushukuru sana.
haina shida.
E bana, kama kawaida tuko mtaani tunauliza, tunapiga story na washikaji. Bana, mambo vipi?
Mambo poa tu, inakuwaje?
Mzuka. Sijui unaitwa nani mwanangu?
Mimi kwa jina naitwa Omari, kiufupi wanapenda kuniita Omi, hivyo yani.
Okay, Omari. Hivi mwanangu Omari, wewe unadhani ni kwa nini watu huwaga wanahama usiku?
Kuhama usiku kuna sababu nyingi. Kuna watu wengine wanahama, labda unakuta wanakimbia labda kodi imeisha kabla ya muda, kwa hiyo anamuogopa labda mwenye nyumba wake.
Ya muda.
Kuna wengine labda anahama kwa sababu unakuta labda ana vyombo yani havina sura yani ya kuonekana mchana, umeona?
Kigodoro kile kama ulimi.
Unakuta kigodoro kama hivyo kimechoka, shuka lieleweki, umeona? Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo anaona aibu.
Umetisha, umetisha. Wewe ushawahi kuhama usiku?
Kiukweli usiku sijai kuhama kabisa, naongea ukweli.
Kabisa. Au usinipange Omari.
Nimewahi kuhama mchana, lakini katika mchana nilivyohama, kiukweli nilikuwa na kochi langu moja barabara, lakini nilihama nalo mchana kwa sababu maisha ya usiana nilishazoea. Nilikuwa na washikaji zangu tukishikizana yani, tulipeleka vizuri.
Umetisha mwanangu. Sijui unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Hivi wewe ushawahi kuhama usiku?
Ah, mimi usiku sijai kuhama.
Ah, acha kunipanga mwanangu. Hujawahi kuhama usiku?
Kweli sijai kuhama usiku zaidi ya kuhamia usiku.
Kuhamia usiku.
Eh, yani ndio nilikuwa naanza maisha yani.
Ah, huyu mwana ananipanga. Kwa hiyo hujawahi kuhamia usiku?
Yaani mimi kuhama sehemu nikaenda kuhamia kwingine.
Eh.
Sijai yani.
Ah, kuona kuniambia kwamba vyombo vyako vyote vilikuwa vipya yani nini?
Vipi yani nikaingia night, alafu muda huo naingia wengine wapangaji wananiona kwamba bwana mpangaji mwenzetu kaingia.
Kwa
Sijawahi kuhama usiku.
Kwa toka ulivyohamia mpaka leo hujawahi kuhama.
Sijawahi kuhama kabisa.
Kabisa. Ah. Eh, unakula mtoto wa baba mwenye nyumba nini?
Amna. Amna, siwezi. Hiyo zikatokea hivyo.
Basi shukrani mwanangu. Eh, mwana njoo sogea mwanangu tupige story. Bwana mambo vipi?
Kama kawa.
Sijui unaitwa nani mwanangu?
Bwana Lucas Ndengo hapa.
Bwana Lucas.
Yeah.
Mwanangu, unaweza kuniambia hivi ni kwa nini watu huaga wanahama usiku?
Ah, kwa usiku bwana kuna sababu nyingi sana unajua. Unaelewa? Sasa kuna mtu kama usiku ni kwamba kuna mwingine yani kama Mwamba alipoongea pale ana vitu vidogo sana, umeelewa? Na kuna wengine ambao na kama nikutani kuonekana mtaani hataki. Umeelewa? Anasema mida kama sasa saa 7 anamisha vyombo.
Salama. Sijui unaitwa dada nani?
Ninaitwa Zawadi. Kuhusu kuhama usiku, kwa kweli kila mtu ana sababu zake. Kuna mwingine yani imeshazoeleka, mwingine anafanya kama mazoea kwamba kuhama inabidi nihame usiku, labda kwa sababu kumetulia, hamna foleni, labda hivyo hivyo. Mwingine anaona kwamba labda mchana nikafanya usafi sehemu ambayo nahamia, alafu usiku ndo naleta vitu vyangu naingia naanza maisha hapa. Kuna tetesi wengine wanavyosema, lakini wanasema kwamba hivi vitu vyangu nilivyokuwa navyo hivi siwezi kuwa navyo mchana.
Kama unazungumzia labda
Anaona hiki kigodoro hiki
kigodoro kiko ulimi.
kigodoro
Wanaviitaje?
kigodoro kile yani basi ndo maumbi yani kipo hivi labda kichapo kichapo au kimeisha, unaona hiki mimi mchana watu wanione, hapana. Unaona mimi yani hivi vyombo viwili niko na mkeka tu na ndoo hii ya kuogea nihame mchana. Mimi nitahama usiku. Kwa kuhama usiku sio kwamba ni sheria au ni vipi, hapana. Kila mtu na jinsi ambavyo anaona yeye, na wengine ni mazoea, wengine sababu kama hizo hivyo. Mimi ndo ninavyoelewa.
Wewe ushawahi kuhama usiku?
Mimi nishawahi.
Kwa nini wewe sababu yako inakupeleka?
Sababu yako iliyokupelekea wewe kuhama usiku ni ipi labda?
Mimi sababu yangu
Uhitaje mwenyewe.
mimi hapa nilihama usiku kwa sababu mchana nilienda kufanya usafi, alafu baada ya kumaliza kufanya usafi nikaja kufungasha vitu mpaka na ule muda wa kuondoka nashafika nini usiku.
Usiache kufuatilia YouTube channel ya John Kimble TZ ili kuendelea kupata vipindi bora kabisa. Swali Tata itakuwa ikikujia hapa hapa kwenye YouTube channel ya John Kimble TZ. Itakuwa ikipatikana kila Jumatatu, ni hapa hapa John Kimble TZ.
Usitoke.